Mimi nimekuja kuungana nanyi waombolezaji wote kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuja kutoa pole kwa kiongozi wetu mkuu wa muhimili wa Bunge, Mheshimiwa Ndugai. Mheshimiwa Ndugai ni kiongozi wetu. Mheshimiwa Ndugai ni kaka yetu. Mheshimiwa Ndugai ni rafiki yetu wa karibu katika shughuli zetu za kila siku pale bungeni. Sote tumekuja hapa kuungana naye kwenye huzuni ya kuondokewa na dada yetu Mary Justina Ndugai, lakini pia tumekuja kuungana na watoto wa marehemu, mama, wakina dada, makaka wote na wote ambao wanaguswa na msiba huu. Msiba huu kwetu ni tukio kubwa la huzuni. Toka tulipopata taarifa ya kifo chake hata sasa bado tuko pamoja kwenye huzuni, na jukumu letu sasa ni kumwombea, kuepokea salamu za pole kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia na makamu wa Rais. Wote hawa wanakutakia wewe, watoto wa marehemu na ndugu wote utulivu katika kipindi hiki kigumu cha kuelekea kumsindikiza kwenye nyumba yake ya milele.
Nianze kwa kutoa shukurani kubwa sana kwa wachungaji wetu wapakwa mafuta wa Bwana kwa jinsi ambavyo wamekuwa nasi tangu msiba huu ulipotokea. Wametupokea na wametupa huduma za kila aina mpaka hapa tulipofika. Mbarikiwe sana na Bwana. Lakini shukuru waombolezaji wote mliokuja mkiongozwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa Majaliwa, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, viongozi wote wa chama chetu, serikali yetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Mbarikiwe sana. Sisi kama familia tunatoa shukurani nyingi sana kwa Mwenyezi Mungu kwa maisha ya Dada Mary. Dada Mary alikuwa ni kiunganishi sana